Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala sayyidil mursalin habibi ilahil alamin Abil Qasimi Muhammad. Uhayyikum bitahiyati lislami almubaraka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, lan yafhama nnasu al-ashya allati taf'aluha min ajlihim ila an tatawaqqafa an fi'liha. Allahu akbar. Ndugu zangu, maisha ambayo unaishi ya binadamu, watu hawawezi kutambua na kufahamu yale mambo ambayo unawatendea, mambo mazuri ambayo unawafanyia, hawawezi kutambua, isipokuwa siku ambayo utasimama hautofanya lolote kwa ajili yao, ndio watatambua, kumbe kuna mtu fulani alikuwa anafanya kitu fulani kizuri sana kwetu sisi, lakini alikuwa hatutambui. Wanadamu ndivyo tulivyo, ndugu zangu. Kuna wanadamu wanakosa shukurani kwa lolote ambalo utamfanyia. Chochote ambacho utamfanyia hawezi kukushukuru na hawezi kujitambua kwamba ninafanyiwa nini mimi, ni kipi ambacho ninatendewa. Mpaka siku ukisimama usipofanya ndo anajua umuhimu wako uko wapi. Siku ukipotea usipoonekana ndo anajua umuhimu wako uko wapi. Allahu akbar. Ndugu zangu, hawa ndio binadamu unaowaona. Binadamu hawa unampa gongo, gongo hilo hilo anakuja kulitumia kukupiga nalo. Binadamu hawa unamsaidia mpaka anakuja anakuwa na maisha mazuri, maisha yale yale mazuri ndio anakuja kuyatumia kukupiga vita wewe. Kale kashilingi mbili unachomsaidia mwenzio kumpa ndiko hako hako ambacho kanakuja kusababisha wewe utukanwe. Hayo ndiyo maisha ya wanadamu, ndugu zangu. Ile pikipiki unaomsaidia kumpa mtu ndio pikipiki hiyo hiyo ambayo itakuja kukuumiza wewe baadaye. Kile kitu ambacho unamsaidia mtu ndio kitu hicho hicho ambacho kitakuja kukuumiza wewe baadaye. Simaanishi kwamba msisaidie watu, lakini nazungumza ahwalu nas, nazungumza hali za watu zilivyo, ndio zipo hivi. Hawawezi kufahamu, lan yafahama nnasu, hawawezi kutambua watu vile vitu ambavyo tafaaluha min ajlihim, unavifanya kwa ajili yao, ila an tatawaqafa, mpaka siku ukisimama, an fi'liha, usipovifanya hivyo vitu ndio watatambua kumbe kuna mtu alikuwa anafanya kitu fulani, sasa hivi hafanyi. Kwa nini hafanyi? Ndio anaanza kuongea bali na kulaumu. Kwa hiyo hao ndio wanadamu, ndugu zangu, na haya ndiyo maisha ambayo tunaishi. Ukifanya fanya, usiangalie nani atasema, usiangalie lipi litatokea. Mwenyezi Mungu ndio mlipaji wa yote. Walhamdulillahi rabbil alamin.